Ni sehemu ya ibada katika maziko ya Augustine Lyatonga Mrema hapa katika kijiji cha Kiraracha.
Mwili wa marehemu Augustine Mrema, ambaye aliwahi pia kuwa waziri wa mambo ya ndani, ulichukuliwa na maaskari wa jeshi la magereza ambako alikuwa akihudumu kama mwenyekiti wa bodi ya parole yenye dhamana ya kisheria kusamehe wafungwa na kupelekwa moja kwa moja katika kaburi lake. Kisha baadaye taratibu mwili huo ukashushwa katika kaburi lililojengwa pembezoni tu mwa kaburi la aliyekuwa mke wake Rose Mrema aliyefariki dunia mwaka jana.
Utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea.
Na hizi bila shaka ni nyakati ngumu kwa mjane Doris Kimbi ambaye alifunga ndoa na Augustine Mrema mwezi Aprili mwaka huu.
Unione, uliniambia uniache, usifunge macho, ui, usilale Mrema wangu.
Ni katika kaburi hili ndipo safari ya mwisho Augustine Mrema aliyoianza miaka 77 iliyopita ikafikia tamati. Waziri wa Nchi katika ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Uratibu na Bunge, George Simbachawene akatoa salamu kwa niaba ya serikali.
Hatuwezi kusahau mchango wake mkubwa katika maendeleo ya demokrasia katika nchi hii. Hatuwezi kusahau mchango wake mkubwa katika masuala ya uchumi wa nchi yetu na maendeleo ya kijamii kwa ujumla. Kwa hivyo mengi yamesemwa na wote walioyasema kwa kweli wanashuhudia yale ambayo mwenzetu ameacha kama alama wakati wa uhai wake.
Viongozi mbalimbali wametoa salamu zao za rambirambi, lakini pia wakiwapa pole familia ya Augustine Lyatonga Mrema.
Ameonyesha kwa vitendo uthubutu katika kipindi chake chote cha uongozi, na ni kiongozi ambaye alikuwa na uwezo wa kufanya maamuzi magumu. Hakujali sana nini wengine wangefikiri pale alipoamini katika kulisimamia jambo lake.
Yatupasa wakati huu tukiwa kwenye mchakato wa mabadiliko makubwa katika taifa letu, basi tuchukue yale sifa zake nzuri, matendo yake mema yaweze kuingia kwenye mfumo wa haki, amani na mifumo imara inayolinda utu wa binadamu.
Alikuwa huwezi kumhonga, akikukamata umekamatwa. Jambo jingine, Mrema alibuni kujenga vituo vya polisi, vituo vya polisi nchi nzima.
Augustine Lyatonga Mrema, unaweza kusema kirahisi kuwa huyu ni jabali la siasa za mfumo wa vyama vingi nchini Tanzania uliotokana na wimbi la mabadiliko ya kisiasa katika nchi nyingi za Kiafrika. Sasa limelala hapa Kiraracha, huku nuru ya harakati zake za kisiasa, kiuchumi na kijamii ikiwa imeacha alama ya kuigwa karibu kila pembe ya nchi. Mimi ni Enos Masanja, Azam News, Kilimanjaro.